Hello, my loves. Welcome to another exciting episode of SENSETALK Podcast, where we try to make sense of what happened within, around, and to us. Nika nimesahau kufanya hii kitu, man. It's been long.
Yeah,
Mmetumiss.
it's ages.
Mmetumiss.
It's been ages. It's not not even ages.
We've been busy, but
It's been centuries.
Yeah, kumekuwa na some unavoidable.
wait, between centuries and ages, which one is the longest?
Centuries.
Centuries is 100 years plus.
Ages?
Ages.
Long, long time ago. No, it
Hapana. Long ages na long, long time ago ni two things, two different things.
is the same thing.
Nope.
What's ages?
Ages. Ages naweza sema kwangu personally age ni inakaa more older kuliko century kwa sababu unajua as soon as unataja age unataja kina Homo sapien.
Hey!
Unakia kina Stone Age.
Sina nasema long, long time ago.
Once unasema long, long time ago sinaweza kuota last week.
Kwani
A long, long time ago.
Long time ago and
When I was born, it was long time
you people can never not right.
but centuries.
You know right, but you have justice. No.
long time ago in Bethlehem.
Yeah, that's long time ago.
And the Homo sapiens ilikuwa mbele ya Bethlehem.
Homo sapiens, they are the first species.
No, yeah, that's not, that's what I'm saying.
Those are they are for century.
Like he's saying like ages is like longer than century.
They are from century.
That's what I'm
No, centuries is longer than hiyo kitu. Okay.
Yani mimi Kenya naweza sema age, well, ages you're describing a certain existence, yani a certain particular existence.
Naanza kucheka.
Lakini century au describe a certain particular existence. Kusema century unamaanisha something that yani 100 years plus, and because one century makes 100 years makes one century. So kusema century unamaanisha past 100 years. Lakini kusema ages ni kama unaname particular, ni kama 2019.
That's not long time ago.
No, I'm saying, yani napena example ni kama nikiname 2019.
10 years from now is long time.
Nikisema
I said long, long, long time ago. That's what I said.
hiyo long, long time ago ni ya Bethlehem peke yake.
Yeah, these people know I'm fucking right, but they have to disagree. Anyway, I didn't jump, but then we introduce. But by now, I think they know, they already know your name.
No, we might have newcomers.
Who's the newcomer?
We don't know. We might have them.
My children, I tell you, back in Mbaya.
Your children. Your children.
Your children, your children.
Which children?
So nani ndio tunafaa kuambia bangi ni mbaya?
I said my children, the view, the listeners.
Are they your children?
They are all. We have older people there.
Yeah, they're my kids.
Who?
Them.
You might be.
Yeah, matter, like maybe my children are listening to this podcast.
Unajua, Aizo, unajua alisema wasichana hawafai kunywa bia.
No.
Ukikuja huko umepatana kabia maji.
So umeninyima KO, by the way. KO is a good na ameninyima.
No, Kenyan
Eh.
Kenyan original.
Kucha Guinness.
Guys, let's support
Kenya local stuff.
Hii KO ni tamu man.
I know nana ni mama kila time.
You buy your own, you buy your own.
Napataka.
You know, people about
Wow.
But then I was closer to their office pale Westlands Oracle.
Za bure niko obangu.
Kuna hiyo building inaitwanga the Oracle.
Na si ungepita hapo waambie like, we have a podcast nini tunaweza, eh?
Sasa nilikuwa na boss wangu, tulikuwa tumeenda kuona hiyo CEO wa Oracle.
Go to
So we couldn't, sikupata hiyo time ya juu. Hiyo nini hiyo ofisi yao imeincludiwa hapo. Iko hapo kwa nini?
but at least
No, at least no, I love KO. At least ningeenda hapo ndani nataka ni kusema tu asante. Niambie hawa say like good stuff.
Yeah, they actually make good beer. I agree. And
hiyo tumezoea Kenya, anything
this is the only beer I like.
eh?
But
But don't you guys like Guinness?
Hmm?
Guinness.
Guinness.
Yeah.
Yeah, Guinness ni.
Guinness na kwa na
nilikuwa niseme hivyo nika straight.
Guinness ni.
No, I na.
Nilikuwa ni straight kwanza niko like, okay.
Guinness ni
Guinness inakuanga na rich flavor. Unasikia rich flavor, yani
haina real flavor, iko na old flavor.
Not old, rich flavor. Yani iko na ile bitterness.
I thought you're getting old.
Not getting Oh, yeah.
Anza kuwatch news. Sawa. Circuit. It's the complete circuit. Beer na news, complete circuit.
The thing is, yani Guinness iko na beer flavor. Wajai kuja kujaribu kuongeza hapo, yani ati it taste like good and stuff.
So unataka kusema ke ile unakosea.
Ah, KO wako sawa. KO najua wako na
Nani hujui kusaidia? Nimekupea tu ni kidogo umevuta yote. Shida yako ni
Imenichoma kitu kidogo.
Okay, anyway, introduction. How did they used to do it? Hey, nimeongea English, nimeongea.
Ati how did you introduce? You just
Introduction. That's are my laps, by the way.
Hi guys, I go by the name Victor Kibe. All day, all day, bruh.
I wanted you to forget that thing.
I can't forget, man.
I wanted you to forget that thing.
Nah, nigga, I can't do that no more.
The other one, I don't nataka. My lap sing. My lap singing.
Oh, let me give her. No, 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 wait. Isaac, I give her.
Exactly.
Now it's actually Victor is
Oh, yes.
Mesikia mbao.
That's a good shit. Babes, wasichana mwasikiaje hiyo?
Hiyo ni mbao, man. That's like real wood.
Ni mbao nyuma na mbele.
Real wood.
If you get what I mean.
Okay. Isaac, do it. Oh.
Yeah, you've already said me. Ladies and gentlemen, this is Isaac.
I'm Orange Amesahau. Do you remember?
Introvert.
No.
That nigga.
Anti.
Oh, anti.
Anti. He's just anti.
What is it?
He's forgotten his own life.
Ingawa hii ya enta hii inamfanyanga touch.
I'm actually anti. Like for real, for real. I only talk to you guys because I know you guys and because we've been in this kind of circle. Lakini beyond this circle, I don't talk to people.
Actually, I usually say like maybe majority of the people are like that because I also don't talk to people I don't know. Jack natapata.
Me, even if I know some people, actually naweza sema ni Vicky naongea naye peke yake. Mi nikienda job, new environment, I don't talk to those guys.
Na nikatia sasa na
Na sikukukatia.
nikatia.
Unaona, in terms of making conversation, I don't make conversation with people. Mi tumezoeana na Vicky, tukikama hapa kijani tunaanza kupiga mastori and stuff. We see a song, we try, ah, mbona ameimba hivi and shit like that. So actually naweza sema yetu ndio mtu na making a conversation na yeye, like a real conversation. Juu kwenje I can't make conversation with people. How will I start making conversation with people?
Hi.
Nitawaambia nini? What are we gonna talk about?
Hi.
Unajua talking with this motherfucker, relax.
My name is Isaac.
Talking with this nigga, hata tuhitaji topic. You can even start from kutusiana and you see shit like that.
Yeah.
Lakini out there, out there, out there.
Isaac, shame on you and sit on it. Anyway, I am back.
Umesikia sauti video ametoa?
I know, like, never now.
Kwani kuna sauti itastopisha mziki?
Hey bana, copyright, copyright bana, copyright. Hapo ngoma unaweka bana ni ya watu tuwezi bishana hata weka local watafute.
Hapana, hapana. Sasa unajua hii ndio uzuri. Hata nani sidhani kama anaweza kuwa na hata issue kama hiyo. Haizi hata anza kujaribu kufanya shit kaa hiyo.
No, but hawa sio ufanya huwa wanajiregister kwa company. Unaona kile sehemu nilitumia ngoma ya Kali kuedit ile video.
Eh?
Si yeye alinitext, nilitextiwa na mziki ama njia anajitanga nini.
Wakamia platform.
Wakasema sisi ndio tunasimamia copyright ya Kali and please take down your video.
Ngoma gani ya?
Asiku take down shauri yao ukijisikia nikamia.
If you take down the video,
I'm not taking it down.
These people are, I'm saying, wait, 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 naangusha angusha aje. These people are actually like, now, but they nimeanza kuangusha sana.
Unaangusha nini?
Like kuangusha maneno.
Oh, ukaanza kufikiria sana.
Anyway, we have like, I have like, we, today's topic, we're actually talking about like, Vicky amesema vizuri kusema like kuhusu copyright. There's been a recent, there was a, this week, early this week, I think you all remember. Pane Modari Kaveve Kazoze, Mimi Hata Mbele Yake.
The most stupid song ever. No, let me tell you.
Support local music.
I know.
That's bullshit. You can't come and sing stupid things and then you want me that because you're Kenyan and I'm Kenyan, I support your stupid shit. No.
Anyway, that is beside the point, Vicky. That's beside the point.
No, I know the point will come to you. Now just continue. Let me relax my horses.
I know the point. Wow! You know that Kizungu, Vicky hata hiyo ongea kizungu mzuri. Like, where did you learn? Where, ulisomea wapi?
Mimi, International Africa. No, wait. Na jina nani alisema tujiite? Sijui Afrika, sijui Afrika nini. Tuliambiwa tujiite nini?
Na nani Kibe?
Achana Kibe. Nani? Malema. Hii siku alipatia Ruto mambo.
Pan Africa.
Pan Africa.
Yaani Pan Africa ndo jina umetafuta.
Wait. Wait.
Hiyo jina ni ngumu kupatikana. Hiyo jina ni ngumu kupatikana.
Sikia hizo.
No!
Wait, See, Kizungu si yetu. English is not our language.
Ukitaka kubelieve hiyo ni ushai kuwa kwa mbele ya like visitors ama Europeans wasi, ama hata ushaienda mbele ya wasi standard fulani na ulikuwa unataka kuaddress kuhusu something and you are to address them with English.
So, like,
Hata kama ulikuwa umeprepare Kiingereza, ushaienda hapo unasikia.
Kizungu inakunyoa maji. Kizungu inakunyoa maji. Kizungu ni language nini?
Wakati kuna frustration Kizungu
Annoying sana. Yaani hata kizungu najaribu kukuonesha, mi si wako, sikutambui. Ndio maana ukifika kwa watu, ukienda kuongea inafanya inapotea.
Okay, big China.
Lakini ukiwa peke yako inafanya ina flow.
ina flow,
Unajua mimi saa hizi nikikuletea hadi kitabu yangu venye nimeandika tu muziki naandika. Bana, aizo mwambie kizungu yangu. Za dictionary, na hata somangi dictionary. Lakini ukiniambia nisitoe, ai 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 ai.
Umse by the way, when it comes to writing.
I know Vicky right. I know that. But okay, anyway. So this hitmakers wa Kaveve Kazoze actually recently wali kapwa wakasema they never made any shit from that music, from that hit song. And if you come and look at it, like Kaveve Kazoze actually really hit. Really hit, and like that was the new that for a period of almost 2 months, watu walikuwa wanaongea Kaveve Kazoze. At around September. Yeah, September, January, September. Hapo. No, not January, September. Fuck. September hapo. People were actually really about Kaveve Kazoze. But okay, let me make help you. Like let me listen to this audio from
Kaveve Kazoze.
not Kaveve Kazoze, bro. From NGC Nairobi Gossip Club. This is gotten our. This is the source of the audio. Listen.
Ikifika ni kwa hii ngoma ya Kaveve Kazoze, ngoma hatukukulia kitu, ilimonetiziwa na mwenye beat. So hiyo mwenye beat ndo alikuwa anachukua hizo do. Sasa wakati imefika 4 million views, sasa hapo ndo tumechanuka tukajua venye inaweza toka sasa kwa monetization yake ikuje kwa yetu sasa. So wenye watu wanasema ati tuko na do juu ya hiyo ngoma.
Umefanyika.
Hiyo ngoma imetupea fame. Imetupea fame. Unaona fame, unapata fame, jina ni kubwa lakini do hakuna.
Ni doa.
Alafu ni ikifika ni kwenda shows, watu wa shows wanalia shida.
Ona?
Unajua sasa anasema economy. Alafu
Alafu after Mike Sonko amewambia kwamba atawapatia the money, atawasupport. So after mulimaliza the show kutoka Mombasa, mkarudi, then communication ikacut. How do you feel?
Ne mtu anasikianga tu ako down juu. Unajua pale hivi kwa mtandao watu walichachisha. Wakachachisha tuko na do, tuko na do, lakini
Zile nguo zenye mlinunuliwa.
lakini mtu anasikianga tu ako down juu.
But hadi na watu huku nje wanasema, uko na do. Huwezi mwambia una pesa.
Kitu kubwa sana yenye Sonko aliwafanyia ni gani?
Alitupeleka show Mombasa, akatulipia flight, hatukuwa ienda na flights hata kama ni mbali hivyo, akatupiga luku na accommodation sasa na kurudi sasa ya kurudi sasa. Since hapo zile promises zenye alikuwa ametupromise ziliishia tu hapo hivyo, ajalasa hadi hajai kufuatilia kuona venye hadi wasanii wanaenda hivyo sasa.
Lakini I think Mike Mbuvi Sonko itabidi you get back to your crew, maana maneno ambayo uliwaahidi itabidi you get.
Okay, that is actually the audio from Nairobi Gossip Club. And before we continue, actually, there is also, they had actually, there's one time Ungesh Deal, this Chile, alipiganga picture with, I don't know, it's a TX.
Ngesh dem ni nani?
The like, what
Mwenye anapiga hiyo verse ya Kaveve.
Oh, okay, Tumwite tu Kaveve Kazoze, mimi namjua Kaveve Kazoze.
Pande moja ni Kaveve.
The group was that it was a group actually, but
Oh, the group is called Kaveve Kazoze.
No, the song is called Kaveve Kazoze.
So then you call that girl to Kaveve Kazoze and ndamuelewa.
Okay, her name is Ngesh.
Ngesh.
Yeah.
Ngesh, jina kwa ID Ngesh.
Okay, she calls herself Ngesh. So there was a time Ngesh alipiganga picha na is it a TX, a white one? I don't know if it's a TX or a cruiser.
Cloud chasing
And exactly. That is a
Hadi nimekuja sana effect.
Stop! That's pissing. Ew, Isaac, ew.
God damn. Why are you ewing? You are ewing for what? What?
Who was it?
No, like, what do you mean you do?
Kaveve Kazoze.
How did you know I did that? You have ever done that. So stop pointing fingers na wewe ushaifanya.
Sifanyi sahi.
Lakini unafanyanga aje?
Sijaifanya. Anyway, so this she once alipigwa picha with, I don't know, it is a white big car, either TX and little cruiser, blah blah blah. And alikuwa amekladi fiti. But my point is, if Kaveve Kazoze for a minute, for a hot minute, it was a big hit. Nadi unasikia, if you go through the comments, there's one person who said, ati if Ujum chali moja amesema Kaveve Kazoze haikuwapea pesa, iliwapea fame. But personally, if you ask me, apart from Kaveve Kazoze, me, I've never even bothered to like nini those people. Kwani kwanza hadi goja. See, I think these apps, these streaming apps, pay people, if it had 4 million views, never got.
So there's one thing about content. Let me say one thing about content. And if people don't do. First of all, in terms of music, one of the biggest mistake some of the Kenyan artists who wanafanya, huwa they go for fame ama they go for money, thinking that this industry is going to give them money. No, once you take that kind of way, hiyo ndio inaharibungu most of the things. Kwa sababu one of the thing is YouTube, unafaa kuunderstand YouTube iko na rules. As much as utafikisha sijui how many views, iko na rules. You have to have certain kind of subscribers ndio ukuwe eligible to get paid. Lazima ukuwe na certain watch hours ndio ukuwe eligible to get paid. Alafu one thing you should understand is at the moment Kenya, how YouTube does their pay is, at the moment Kenya ni how many companies are paying for ads on YouTube. Unaona? So that's why ukiangalia Kenya watu wanalipanga vi different kushinda the other countries.
I saw also that thing. I also saw that thing that a guy, I don't know who was complaining. The Pluto. The Pluto alipiga nini akasema for 1 million views, a Kenyan will be paid 100,000. But in the West, the same 1 million, I think italipwa almost G 1 million.
It's because of, unajua na it's because of, unajua YouTube, personally YouTube ina haina hizo funds za kulipa watu hivyo.
Inakuanga per view, it's like one book.
So what happens, Kenya wanafanya is they use advertisement money. Na so unajua Kenya kuna less companies zenye zina pay for their advertisements in YouTube. That's why fund za advertisements zinakuwa less. Ndio maana Kenya kuna watu wanalipwa less. Naona majuu in terms of advertisement kuna makampuni mob zinajua zinataka kuadvertise YouTube. Not only macompanies, mpaka wasanii, watu. So kumaanisha when it comes to funds in America kuna wasi wengi wenye wameinvest in YouTube ads. Ukiinvest kwa YouTube ads, YouTube inakuwa na enough money ya kulipa people wenye wako kwa YouTube. Unaona? Sasa ndio maana America utapata the pay is much different. So another thing is people should understand what they are getting into. Naona before hata you start this YouTube channel, before you post in this YouTube channel, you should understand every single thing. Learn kwanza. Mi nitasema hapo, mi nitawa blame kwa sababu they didn't learn. Saizi wamesema they learned after tragedy imefanyika. Ni kumaanisha hao watu wakimake that song, it was fun for them. Walienda tu pale, it was all about hit. It was all about hit. There's a guy said, naona the worst thing na usanii ni nini? Si kuhit, ni what next. After kuhit, what's next? So I think hapo ndio a lot of people don't tend to look at. Alafu ukiangalia, make sure ukianzisha some things like this, make sure umelearn everything kuhusu YouTube. Umekuwa na understanding ya hii YouTube, hii pesa inaenda wapi. Make sure hata ukienda pale juu una fill form ya mambo na dosi, ndio? Kwani waliacha huo mzee wa beats feel? That is being dumb.
Inamaanisha no, the
Hata kumaanisha basi channel ilipostiwa si yao.
ona the way mi nimeunderstand na Kenya wamesema music iko na sheria just like that, like any other business, eh? Hii beat walitumia ni mtu alikaa chini akatengeneza the beat, right? Unaelewa? Once wali notice hii ngoma ina hit, eh? The best thing kwangu I think they could have done, eh, is to find that guy. Umeelewa? Eh? Sit down with the guy, muarrange, hatuna pesa lakini si unaona hii ngoma imesha hit, eh? Tufanye maybe we're giving you 10% of ya hii ngoma ikiwa YouTube, si ndio? Pesa yenye itatengeneza hapo to avoid copyright, si ndio? Mkuwe na agreement. Second thing, makosa yenye nimeona hao wanafanya na wasanii wengi wenye wako chini hufanya, eh? Umehit, the way Isaac have said, what's next? What's next? Walihit, wamerelax. The best thing wangefanya, imehit.
Sasa na
Hiyo ngoma ilikuwa bahati. Kuna bahati. Entertainment ina happening hivi. Kuna coming out of kabahati tu. Tumia hiyo bahati wisely. They didn't use it wisely. Waliimba Kaveve Kazoze. There's no any other whole song yenye wameimba from that day till now. Ama
so hata the thing yenye wangefanya, what they could have done is, unaona Kaveve Kazoze imetrend. So wangetumia Kaveve Kazoze kumarket.
Yeah, wangetoa ngoma ingine.
Wangetumia chance ya Kaveve Kazoze kama market, wacha tupe watu.
Watoe another second song. Umeelewa? Eh? Now make sure another second song ikuwe great. Eh? Walikuwa na Sonko. I can't, unajua the problem with Kenyans, I'm also a Kenya. The problem na sisi wa Kenya, tumezoea kusaidia.
Sana sana.
Tumezoea kunangwa. Unaona
Hata ukiwasikiza, what I will say, hadi nimewasikiza, niliwasikiza the first time wakisema ati hawajaisikia from Sonko tena, ati aliwatupa, blah blah blah. But let me tell you, the guy has said Sonko aliwatoa hapa, akawapeleka show.
Show.
Akawalipia accommodation, flight, ni bas.
Flight.
Isaac,
Mm.
hawa wase wamepatiwa full treatment ya msanii mkubwa. Sonko alipatia wase a full treatment ya msanii mkubwa. Hata kina Sauti Sol, kina nani. Saizi ukiget contract, watu wakiamua wanataka kuja kuchukua, that's what they do. They will pay for your accommodation, where you sleep, what you eat. Your job is just to go there and sing. Na mpaka nini yako. Hawa wase mpaka wamepatiwa full treatment. The problem is they didn't get the right person. Eh? First of all, wangekuwa janja, hiyo time walikuwa na Mike Sonko, wangemwambia badala ya kutafutia show next, eh? Tupeleke studio, tutoe ngoma ingine next.
You talk, wangejiongea na this time waende wafanye hata na producer mkubwa.
Si ndio?
Producer akona tag. Ndio pia producer tag matters.
Because walikuwa na Sonko, I'm 100% sure. Kama wangereach Sonko na wamwambie tupeleke studio badala ya kutupatia hizi nguo unatupea hata, eh?
Angepigia hata badala ya kutupeleka hiyo show ama hotel.
Na hiyo utatupeleka haitatuletea hiyo do, because what I'm getting bado wakutengeneza do from even that show, si ndio? Eh?
Wangeambia Sonko, Isaac, hii pesa yenye unatupandisha ndege tupeleke Mombasa, it's nice, we really appreciate, si ndio? Thank you, but please haitakuwa imetusaidia, hatakuwa tumetoka kwa uso, tuingize kwa studio.
But does that mean like we don't support our own?
No, they were supported.
No, let me, Bev, can I tell you something?
They were supported.
Let me, kuna kitu nimekuja kudiscover. There's something I've discovered is, unaona once uko chini, you tend to think mtu anakufanyia favor akikupea opportunity. Non, akikupea platform anakufanyia favor. There's one thing I've discovered. Once nimekuja kwako nataka kukupea platform, it's no longer a favor. I need what you have. Na since I need what you have, ndio maana platform yangu. So kumaanisha bila wewe, the platform can't work. There's a time I was watching kuna show majuni inaitwangaje, it's a festival. It's a festival. So that festival, Kanye West ndiye alikuwa kuja kuperform show. No. Na Kanye West alikuwa analipwa $8 million in like an hour performance. Yeye ndiye alikuwa kuja kuperform, lakini akaturn down hiyo issue after like a week, before a week to the show. So the only option wakabaki ni nani? The Weeknd. Wakasema wanataka kuita The Weeknd kuperform the same same spot. Now wakaita The Weeknd that in a much lower money juu maybe Kanye West akona a certain kinda maybe fame kuliko The Weeknd. So wakaita The Weeknd na much lower money kushinda yenye walikuwa wameita Kanye West na. No, The Weeknd turned it down. Aliwaambia it's only one choice. If you guys are not paying me as you paying Kanye West, ambia si spot ilikuwa 8 million. If you're not paying me this, I'm not coming. So I think so. Unaona hata wasi wanatengeneza mashow Kenya. These people are very bad. They are very bad people. Kwa sababu they tend to kulia kwa content ya watu sana. Because you see Kaveve Kazoze and all that team, hizo show wameenda, believe me, they have been making money for those event organizers. Good money. Lakini sasa hao walikuwa wanachukua kama hawa sio wametupia opportunity, wacha tuitumie vizuri. There's nothing like that. Your song is selling. Your song is selling. Mafans ndio wanataka kusikiza song yenu, si my event organizers. So event organizers actually needs you ndio event yao iatendiwe na watu wengi. So mi Kenya na what I prefer is one, ukiwa umeamua kuingia YouTube, either msanii ama content creator, like know your worth. Ukiknow your worth ni ukiniita mimi perform kwa show yako, ukiniita ati we come nitakulipa 30K. I'm not coming for 30K. Mi niko na million views YouTube, unaniitia 30K.
That's what another, and there's a content creator. I don't know if I should mention her name.
Yeah, it's okay. Yeah, it's okay. It's support, by the way.
I think that's what I think Azziad is trying to do. Azziad has a, please don't sue us if you ever hear.
No, but it's got you, but achana, it's what this is what I say. Do what you gotta do. Do what you gotta do.
Anyway, Azziad has a nini, what is it called? A company that tries to educate content creators about their worth. It's called, I think, Zinergy, something. Zinergy, I think. I would want to believe it's that. This company of hers anaitanga like our content creators wakubwa wakuje waambie watu this is your worth. Juu alikuwa anasema, I think in Phil's show unapata msee ati amewekwa kwa billboard na amelipwa 10 Gs.
Just imagine.
10 Gs. 10,000 kuwekwa kwa billboard.
No, wait, I just add something there. Eh? I know it will sound cruel, but there was a movie I was watching. Eh? Let me use that example. Na movie nilikuwa na watch. So in that movie, kulikuwa na two guys. So it's a Kenyan movie. I think it's called You Again, something.
Yeah, that was
I don't know why kwa film tulitoka hii enzi ya kitambo hivyo tuko tunatoa such movies, tukashift hadi tukarudi tena kwa I don't know, but anyway. So kwa You Again, kuna part huo dem na huo boy wanapatanga the same job, but the guy analipwa do mob, alafu ule dem analipwa do kidogo.
yeah.
I know kuna mtu atasikia hapa aseme no, ne, no, toa kwanza hiyo uchungu ya equal gender, toa uchungu ya equal gender, toa kwanza feminism.
Feminism.
No, wait, tutoe kwanza feminism, Equal gender, tutoe sijui equal right, tutoe hizo vitu zote.
Equal gender.
Huyu msichana alienda akaconfront mdosi, akamuuliza kwa nini huyu analipwa pesa mingi kunishinda na hadi mimi ndio professional. Huyu mtu akamwambia, wewe venye ulikam, you didn't bargain. Mimi huyo mdosi akamwambia si makosa yangu, wewe ulishindwa kubargain. Ule alikuja hana hizo papers lakini alibargain. Umeelewa? So before mtu akasirike, always remember you have, ukiitwa, uitwe mtu akwambie for example, it means wewe ndio uko na the power.
The power.
Bargain, bargain. And mi wanaambia before uende any interview, or anything, interview kama okay, kwa sisi kama watu wako kwa industry, umeitwa kwa billboard, ingia Google, nini, hata enda tafuta msee we, just do your research before uende hapo. Usiende blindly, enda ujue do. Like I have one friend, I'll sita name jina. Huyu aliitwa job mahali, si ndio? Akaulizwa unataka do ngapi? Because he was too excited, alipatiana figure ndogo.
No.
Let me just use an example. Akasema like for example 20,000. Na hapo hakuna hata mtu analipangwa 20,000. It's a big office. Huko huko mtu wa kufagia analipwa 30 and above. But yeye alianziwa na hiyo 20 because acha nikwambie, mimi niko na kampuni yangu. Also me I'm looking at wewe ukikuja uniletee ofa kidogo, is si fault yangu.
I'm not, yeah, I know that now.
Yeah.
Mimi si fault yangu.
I think that was what Azziad was talking about in one of her interviews. Because alisema content creators unapata like vile Isaac anasema like unafanyiwa favor.
Yeah, unachukulianga unafanyiwa favor. Always remember hakuna favor unafanyiwa.
No, there's no favor.
If they reach you, wameona you have potential.
So, once they reach you, they are reaching you as a business partner to negotiate how you guys are going to make this kind of money.
Yeah, na wameona potential ndani yako, ndio maana wamekureach.
Hey, now una potential.
Actually, hadi vile Vicky amesema that excitement, I think that excitement ndio inatukulanga like most of us.
Yeah.
How you confident enough you should be paid a higher amount. Like
Alafu unajua
Yeah.
hauko confident enough, like for example our podcast, mtu saya kuja tuambie like, oh, like, I want to advertise my nini here and I want to pay you. Because maybe of that excitement, tunaweza like be willing.
leta thao, leta thao, leta thao, leta thao, leta thao, leta thao, leta thao.
But serious, usijaribu kuleta dawa.
Like, unaona, because of that excitement, like we're not that big yet. We usually expect those big people ndio wanafaa kulipa that much money.
Yeah.
Like, mtu anatuleta anatuambia, like for example, we need to advertise a cup. Anatuambia, anakuja anatuambia, so maybe like we're like, okay, juu sisi ni watu wadogo, tutakuwa advertise na 5 Gs.
Motherfucker is making 100K, you're hitting 5K.
Yeah, exactly. Like, I think that is what
Yeah.
You see, there's a story I heard about Octopizzo. Wasinanga life ya Octopizzo? How is life ya Octopizzo saizi? Na imbangi ana kuimba siku hizi kwake ni kaa kujienjoy. Lakini ile down ako among the artists wenye wajailalamika financially. You know why? Unaona wakati the song Ivo Ivo came out, Ivo Ivo Ivo. Hiyo song ilifanya Octo akaenda hadi America ku perform that song, si ndio?
Alafu mkamwekelea ati ameingia Illuminati.
So, no,
exactly.
so what happened is Octopizzo wakati alikuja Kenya ndio Safaricom ili introduce Blaze. So kuintroduce Blaze walitaka mtu wa kufanya kusell Blaze. Safaricom was offering Octopizzo 5 million. Nigga said no. No 40M, no staying in your shit. They paid. They paid.
Always know your worth, niggas. Always know your worth.
That's what like this
Always.
Juu unaona
like we usually take the time to undermine ourselves, thinking we're never good enough. Remember some of those people of Kaveve Kazoze. Like, it's not as if that shit could not make them money. Unaona ni kama like the beat wasn't theirs. That shit would have made them money.
No, you see kama mimi najua na the way this business inawaka, Isaac. Yeah. Kama unauza mkate, hatuwezi kuja na wewe na contract ya tunileteange mkate, unileteange tu mkate zikaange kwangu, ati hiyo ndio contract. Kaveve Kazoze, they were, I would say they were misused in the industry, which is kama yeah, but Steve Simple Boy alimachua enough na akahire manager.
kama Steve Simple Boy.
Akageta manager.
Lakini haku mature enough Kujua ya manager naye akamgeuza.
But no, but mimi uboy.
But then Osipo did well with now.
Mimi uboy naweza mpatia CV because hata time ya COVID ya nini mpaka wasanii wa big walikuwa na complain, uboy alikuwa amerelax na seti alikuwa anaumia. Unaelewa? Hata after hii shit yote ma manager wanamuibia nini. Uboy, mnamuunderrate. Uboy ni smart.
That's why Nandi alikuwa anasema like with this phrase of his of Freshi Barida he actually made it like ukitumia hiyo jina, you have to.
Yeah, you see? You see, even me recently nimejua like you can make a recipe ya food, eh? And you put it kwa nini? Okay, when nitajua I will let you, my fellow fans mjue. Eh? Kuna hiyo recipe tulikuwa tumetengeneza hiyo tart.
Yeah.
So kuna mtu ameniambia ati so this is your recipe, nikamwambia but it's a mixture of we have friends from Singapore tumeshikana tuka. So akasema let's do this, create a recipe nipatie taiweka kwa nini sijui gani za machef. So ni huyu madamu deal na hao machef wa big London au ma big chefs London. So hiyo access kwake ni easy. Ataiweka ati mtu yote akitumia hiyo recipe, I will get paid. Yani tu ukichukua tu hiyo recipe ufungue tu hivi, pesa inaingia tu kwa account yangu. So you see, we have ways of making money. It's just
Yeah, it's just that we think we know what's making.
yeah, tunajiona amyuko, unajiona uyuko wa, alafu it's always bado ile Kenyans tunakuwa na ile tabia ya I'm very sorry but sisi Kenyans tunakuwa na ignorance mob. Unaelewa? Ile ujinga tena ya kutoka, unaona kama Kaveve Kazoze anasema toka ghetto. Nimekuwa ghetto, mtu wa ghetto anaonanga amechanuka kushinda mtu yote, anaonanga amechanuka kushinda hadi mababi. Unaona, hata ukiona mtu na Range Rover au ni fala, au ndo ametoka huyu.
Alafu najua there's something else I learned. What I learned is in Kenya, most of the artists are focusing on fame rather than focusing on fame and money rather than creating your art.
Run.
Unaona? Rather than kuperfect art yako. Everybody is focusing about fame and money, fame and money. Fame and money will not. Unaona ule kuna ule msanii wa gospel kuna
I have a story. I think beyond this earlier, I think earlier this year or mid this year, kuna this nigga mwenye alikuwa anaimba na kina Isa, kina Nameless. I think I go around a lot. Mjadu wapi?
Yeah, I saw this guy. Anaitwanga nani? Anaitwanga nani?
Like he used to make hit songs.
Mustafa. Mustafa used to make hit songs.
Si alikuwa na kina Nameless. Where is Nameless right now?
Yeah. Again tena industry ya Kenya vile tulisema. Kama recently nimeenda kuna mama see, you remember woman huyu director ile siku nilikuita nika connect na yeye Maisha Magic.
Akina Nyash. He used to make hits na kina Nyash.
Yani Maisha Magic kama nini?
Eh.
Hiyo Maisha Magic. So you know I write shows.
He's a
I'm still I just make sketches of shows nini kitu kaa hiyo naandikanga nini yangu unaelewa. So nikamwambia I have a couple of shows, which is sijajua vile zinafika kwa TV, and hizi shows zinaandika they are too expensive for me, unaelewa, But ikiwa kwa mahali kwa TV, hiyo ni something they can handle, si ndio? Nikamuuliza naweza fikisha aje hii show yangu hapo, hata kama ni kuuza basi niuze. Unajua mtu ananiambia nini? Ah, industry ni mbaya, hii huwezi. So I'm like siwezi, but mimi naona siwezi, hizi ni show yako hii, kwani unauza aje?
Actually, that made really upset.
Wewe kwani umeuza aje hii show?
Yeah, kitu.
No, alafu wacha niwaambie problem inatoka.
Hii industry na hapatani hapana
And that's what Abel Mutua was saying the other day. Abel Mutua was saying the film industry, like this entertainment industry, kona what?
ya wachoyo.
Mtu ni
Na ndio maana unapata Kenya tunatoa, we have great actors because kina nani, huyu msichana anaitwa nani?
Lupita.
Kama Lupita for example. Lupita alikuwa ameanzanga Kenya tushow tudogo.
Yeah.
Kenya tushow tudogo tu short story. Tudogo tudogo tu to make sense. Alafu all of a sudden pa wacheni kwanza ile ujinga watu watasema, ah, baba yake ni governor, baba yake live Hollywood ni sisi ni third world country, baba yake governor yake watu watambui.
This is Hollywood. Don't fucking care.
Alitoka from there mpaka kwa Hollywood. That means we have talent. Kuna ule Mkenya mwingine ule mwenye ameact ile
Vampire Diaries.
Si Vampire Diaries, Twilight. Twilight. Eh? He's also a big star in America. Kuna master wengi wa Kenya wako huko. Saizi mpaka Netflix na
Kuna ule Esther Majimbo sijui alikuwa TikTok stuff in.
Yes, Majimbo
yeah, huyo dem. Basi ni Mkenya.
Kasi ni Mkenya ise, lakini unaona hizi content zake and stuff TikTok pale anaongea tu
Unaelewa? Hizi
alikuwa anasema watu walikuwa wanasema ni ameibia Rono.
show. No, saizi unaona unakuwa wapi?
And that is why she was saying, actually, I think Rono spoke about it.
lakini sijamaliza nilikuwa na yenye mna.
She said, got up she said
Overreact, relax.
that Rono actually said that Elsa took the opportunity. She did not.
See, life is like this, eh? Kwa kila mtu. See life, eh? Life works like this. The idea that you have, there are 20 people with the same idea. Get this.
Yeah.
Any creativity you have in your mind, kuna 20 people wako na the same creativity. Eh? But kenye ina matter ni nani ataishowcase wa kwanza and how will you showcase it.
Yeah.
So wewe kama umeishowcase tu kiushagalabagala alafu ukaona imenini uka relax, eh? Na pia mimi nilikuwa na hiyo idea, nikaona umeifanya, niko like Isaac, ni mara ngapi tunawatchingi hapa hivi mziki, eh? Mimi, eh? Okay, my videos, video mob zenye mimi huandika, eh? Naandikanga kwa era zenye wananga na watu. Unaweza uliza hizo. Hata my music zenye wanaandika nafanyanga nini? Nasikizanga ngoma nasema hapana, hii ngoma ingeandikwa hivi. Na hapo hivyo ndo naandika ngoma. Ama kama ni video na create, si ndio? Eh? So kuna mimi hata kuna mtu aliniita, mimi niko na talent ya kucopyright but in a better way. Sababu kuna video alinipatia ni my editor akanipea nimueditie, nikaicopyright karibu kila kitu na nikaitoa hadi mwenyewe akastuka. So niko na kama hapo nika ushetani, eh? So, but in life iko hivyo, unaelewa? Kuna mtu mwenye ataona idea umefanya, alikuwa na the same idea but hakuwa anajua njia ya kuiweka. Akaona venye umeitoa, akapata a better way ya kutoa.
Akapata
Haijamaanisha yeye ni mwizi. Yes, yeye mwizi. It's the best thing about art and the worst thing about art, eh? Na ndio maana unapata saa hizi naweza chukua wimbo ya mtu, si ndio? Ni change flow yake ya beat na nini na nini. Tukienda koti utapata nitamshinda, si ndio? Sababu unapata utaambiwa hizo vitu hazi sound the same. Ndio, ziko the same lakini hazi sound the same.
because
Unaelewa? Eh? Na ndio maana unapata hawa wasanii wakubwa wa majuu wanafanyanga nini? Kuna ile identity, kama ni ngoma, kuna ile identity ataweka kwa hiyo ngoma yenye. Hiyo ngoma lazima utumie hiyo identity ndio watu wajue. Na ukitumia hiyo identity, wakujiangi, kuna kitu kingine, wakujiangi kitu kingine.
Una acha
Kama ile wimbo ya Burna Boy hiyo yenye aliimba hii ya nini yenye which is huo dem hakumsue, but huo dem ndiye anakula rights mob kwa hiyo ngoma. Last kushika band, Last Love, eh?
last everybody got your breakfast.
Hiyo ngoma huo dem, kuna dem mwenye
Ule dem ameimba ile ngoma ya Unbreak your heart, say you love me again.
huyo. Hiyo ngoma ikianza kuna beat nani anatumianga sample hiyo beat pale mwanzo, si ndio?
Hiyo beat ni sample ya huyo dem.
Hapo mwanzo.
Hata ngoma, hata beat mzima tu anatumianga
But ili inasikikanga sana ile sana ni hapo mwanzo, unaelewa?
ni mwanzo.
Eh? Alafu bado ukisikiza ame domob inaenda kwa huyo dem, si kwa Burna Boy.
also pays, I think, South Africa.
No, she, you know the song yenye alitoa the ile vocal ile South African lady, the small lady. Imagine no, there's kuna huyu dem alikuwa na trend TikTok, alikuwa anaimba South Africa kwa Daru.
Tuambie
Ni sijui kama umesikia that kind of vibe. TikTok. There's this dem South Africa mwenye anaimba, alikuwa anaimba kwa class, si wimbo ati imerekodiwa. Ile tu freestyle ya class alafu mtu anarekodi na simu.
jina ngoma yenye alikuwa anaimba basi.
Ya huyo dem. Ilikuwa ki South Africa, ni ki South Africa, si ngoma famous. Ni ngoma tu nikaa hiyo dem.
Okay, just continue.
So huyo dem alikuwa anaimba, alitrend TikTok na ako ka nini, ka certain sound aliimba. So Chris Brown akasample the song. Do you know what he did? He paid this lady $1 million American dollars na royalties za hiyo ngoma zinaenda kwa dem.
Yeah, I had, oh, there's also this.
Just imagine.
Naona hiyo, nataka hii statement some of the Kenyan artists wasikie. Chris Brown alipeana royalties za
Song hiyo song.
so ni kumaanisha kwake whatever the song was ilikuwa inampea si more important kuliko vile tutachukulia craft yake.
Exactly.
Man is not important more than craft ya Chris Brown. Ndio maana saizi if you call Chris Brown for a show, ukimuita tu tour, Kenya alilipwa do ngapi the last time alikuwa hapa perform?
But na mnasema kuna pesa.
For like 30 minutes, for like 30 minutes.
Na mnasema pesa iko Kenya ya mziki ni ile watu working effort.
Alipata pesa ngapi?
Alilipwa almost sijui ni 40 million Kenya for like less than, hata ilikuwa more than 40.
What? Imagine mtu anatoka na huko analipwa 40.
Boyz II Men wamekuwa hapa juzi.
Kendrick Lamar ndio anakuja pia anatoka nini?
But Boyz II Men nakaa alikula do, which is siwezi sema sijui ni do ngapi sababu sijafanya hiyo research. Lakini entry nilikuwa nasikia hadi kuna watu
Walipa 30G.
Hata Chris Brown, si Chris Brown VIP alikuwa alipa 20.
Na wamelipa 30G kuingia.
Ah, ni VIP
ya money.
Na nasema unaona Sauti Sol.
regular.
That's what
Chris Brown regular. Regular by the way, Chris Brown ilikuwa 10 lakini watu walikuwa walipa 20K. Ule Musyoka nakumbuka pia akienda
Sasa unaona hizi ndio
20K.
No, nilikuwa nasema this other time. That this person Sauti Sol vile
unaosha gari na unalipa ngoja kidogo.
Acha leo tu, acha.
Ngoja kidogo. Unajua ni Wakenya wanachanga kidogo. Wewe unaosha gari tena unalipa show 20K.
Lakini Mose anakanga kona do. Si juzi amekuwa Qatar ama ni Dubai.
Qatar World Cup and the coach World Cup.
Hiyo advantage na alikuwa ameangukia gig which alikula. But tunaongelea before angukie gig. Hii ni akiwa bado anaosha.
Si inaitwa mapenzi ya artist. Maybe ni actually there is this other thing one did I like to see we can nasahau. Okay, then I remember the other one. There's what I want, like kuna hii dance move ilitolewa, kuna dem African, sijui ni African ama ni African American, alitoa dance. And then it was like alitoa dance, but sasa like dem mwingine akafanya hiyo dance, but hakupea udem mwenye ametoa hiyo dance credit.
Credits.
Si ndio? So dance kajulikana ni ya nani? Ude. Dem alikulia hiyo pesa, like hiyo dance move, like no man's business. Like juu ude mwingine alikuwa like, okay, but huo alikuwa mwerevu, alimsue juu ya kutumia hiyo dance move. That's how I was like saying, unaona sahii, Vicky actually, Vicky is a nice person, man. Na simpendi lakini Vicky is a nice person.
Ah, mpendi.
Mpenda umpende, mpenda umpende umpende. Anakupenda umpende umpendi.
Okay, Vicky actually like are those people who appreciate craft. Like, and I think Vicky has been in this industry long enough to know that. Because Vicky actually told me, Bev uko na sauti smart. Vicky convinced me to do this podcast. Personally, wacha nilikuwa nimeandika, mi but then nimeishi kwa like.
I appreciate when you recognize.
Watu wameanza kupisheni.
Hapana, namaanisha amerecognize potential yake ya kelele yake na convert into something positive.
Oh, kupiga kelele.
Exactly.
That
That is actually what I wanted to say. And like, this jika ingekuwa like, let me, no, next time touch sana. But anyway, he like told me,
Give me roses when I'm still alive, please. Don't give me roses when I'm dead.
he actually told me, sijui ulikuwa unanipigia, ulikuwa unaniuliza nini?
Nimekupigia nikwambia vitu mob mzee.
No, like, he was asking, ulikuwa unaniuliza kitu, and then nikamtumia VN, nikamtumia voice note.
Oh yeah, I think it was story about tu huko shule. Sijui ni nini nilikuwa nakuuliza, afu ndo nikakwambia uko na sauti ya
And that's how this podcast started.
mimi najua nini nilikuwa nauliza.
Me.
Madem. Nothing more, nothing less.
Nitafutia VN to send me one. And
I don't believe.
then he was like, niuliza kuhusu nini?
Oh. Sasha.
I told you. I told you. I know.
It was about time. Ulikuwa unamjua already by then.
What the fuck, yeah.
So I recorded like nikamrecordia like VN. And I was like, ke. Kona sauti supo na nilikuwa me actually there is this one person who used to tell me every time I have a good voice. But like sikuwahi amini like it was ever good enough to like make craft or anything.
Huyo mtu alikuwa anakatia.
Ni boy.
Maana uko unamwamini.
Ni boy.
Calm down.
Ni boy. Ni boy. Ni boy. Ni boy.
Hapo tena
Ni boy. Ni boy.
Haijalishi ni nani.
Ni boy.
But
Ni boy. Ni boy. Ni boy.
jibu.
Ndakuwa naitwa ni boy. Ni boy.
Anyway.
Yes or no, ni answer rahisi. Ni boy.
huo ni chali yake.
Huo ni chali yake.
Huo ni chali yake.
Tumemaliza, tuendelee. Anyway.
Anyway, like we were ungeniambia like I have a good voice. Like I know it took like a bit of thinking for me to even accept. But so unaona like mtu mwingine angekuja aniambie before, like aniambie, "You know what, come do a voiceover for me and I pay like 5G." Jana ningekubali haraka sana. Ningekuwa like, kishi kiki, unalipa 5 Gs. Na nisa, unaona like that excitement because like you don't believe you're worth it. Like your voice is that good. Like, but say huwezi niambia unalipa.
Yeah, voice over sasa unatoa do. Voice over unajua watu wengi wengi voice over zinakuwa na do.
Voice over iko na do. Voice acting.
Like someone like Mwakazi, I think you
Yeah, Johnston Mwakazi actually can testify. Actually sound nini just voice over iko na do.
Yeah, because he does most of the voiceovers and he used to actually to be in front of the TV, but nowadays unasikianga tu sauti yake everywhere.
And testify. Siku hizi anaonekana kwa TV for what? For what?
Pesa inaingia.
For what?
I will fame.
I have enough money and you don't see me. For what?
Yeah. Ye ni celeb hata kushinda maselebu wenyewe.
Exactly. That's what I was like saying.
You see like the movie, kuna hii movie in Mario, called it was Mario and Luigi. You see, you know the movie grossed up to a billion. Grossed up to $1 billion in revenue. These motherfuckers, we were not seeing the motherfuckers behind the voiceover. How much do you think these motherfuckers got paid?
Much.
Wow, that's a lot.
Just imagine uko kwa industry na kupea do na watu wako.
Well,
Hakutainukuliwa na mtu.
And another thing, what about acting? If you've seen like most of the big, actually ni walikuwa kuna time TikTok walikuwa teta teta ati like actors wa Kenya, they only choose the big actors, blah blah blah. But at some point it's because they do their work. The actors wangapi wame act, but you'll never see them on TV again. Be the ones complaining.
Naona one thing, ukisikia no, ukisikia story ya Kali,
Acting sasa
No, you are.
nasema ukisikia story ya Kali, ukisikia story ya Khali na King Kaka when they started their craft, kuna one thing hawa usemanga.
kuna thin line ya
Au semangaje? Mimi nikiwa kole, huu beshte yangu ndiye alikuwa manager wangu when I was starting my craft. I had a manager when I was starting my craft. Hapa ndio difference inatokea. Kama wewe manager wangu, si ndio? Unaona sasa kutokea gig ya kama ni mpige song. Unajua vile huyu ata negotiate ni difference kuliko na mimi. Mimi nitakuwa hyped. Huyu ataangalia opportunity. Juu si msanii, yeye haimbi. Perspective yake si ya kuimba.
yangu ni kumake do.
Perspective yake ni kumake do pale, unaona?
Huyo ni
Yeye anaenda ku nini ku negotiate, anasema nyi wakisema tupeni 30K. 30K. 30K hata nyinyi mnatupima. YouTube tume make do mob kuliko 30K, mnataka sisi tuperform na 30K. YouTube tuko na 5 million views. Tukiamua kuambia watu kujeni tuwaperformie kesho, si wanaweza tulipia hiyo 30K. Wacha ikae. Lakini mimi nikienda pale kwa sababu ya hype, oh, naenda kwa stage kubwa nitaonekana na watu wengi and stuff like that. Hey, well, leteni hiyo 30K.
hautaona do.
That's what Kaveve Kazoze had.
Yeah. And that's why unapata walikuwa wanaitwa, hey, tutawapea marufu stage, tunapatiwa manguo, tunapatiwa manguo, umeforget, eh? And acha nikwambie, eh? Hii marketing huwa inawaki hivi, eh? Kama clothing line imekukujia, eh? Deal yako si nguo, wanakupea do na nguo zenye utakuwa unavaa, au ndo watakupatia ndio uvae hizo nguo umarket vitu zao.
Hao ndio watakupea.
Ni kama saizi ukipata contract na unga, wakulipe 10 million, ati sasa watakwambia enda supermarket ununue unga huko hivyo, alafu anze kutembea na they must, yeah. So kitu watu wanasahau, they were misused. Hao walipatiwa nini? Market for us for free. They marketed for free.
Njugush nakumbuka akifanya ile advert ya Safaricom. My voice is my password. You know that nigga got paid almost 40M.
Hapo si ndio aliomokea.
For that phrase, we imagine to babe, you are voice overing on some background shit.
Haukumbukangi akisema hapo ndio aliomoka.
Hata kwa anaonekanaga kwa TV, you are voice overing on some background shit. Alafu you get paid that much.
Oh, I was to tell you that other time. Ah, nimesahau tena.
Me, you see, ndio mimi I prefer people msikuwe na haraka ya kumake do. Let me tell you something I've discovered. Kama craft ni yako ni yako. Drake had to take The Weeknd to a show kwa sababu The Weeknd was a new star. Na kwa sababu The Weeknd stepping on that show alifanya fame ya Drake ikenda to another level. Unaona? Alifanya fame ya Drake ikenda to another level.
Wacha watu wache kwa sure.
So alafu kitu ingine ni This hebu nitajie
No, pia ni Isaac.
celeb fulani saizi mmoja wa majuu wa R&B mwenye unapenda ngoma zake. Celeb tu mmoja, new artist. New artist mwenye anaimba R&B. Ama unasikiza genre gani sana from the western part? Aniambie msanii mmoja mwenye unasikiza recently.
Akuima ni wa nini? Wako. Ndio mwenye mbaki ndio.
Hello. So sijui hiyo ngoma lakini nataka nikupe difference. So saizi wakisema uchague two people you will see. Usiwe uende uone huyo dem ama ukaone Ne-Yo, utachagua nani? Why?
Kwa nini?
Ne-Yo?
Wait, wait, kwanza.
Kwa nini utaenda kuchagua Ne-Yo? He's a legend, si ndio?
Is a legend.
He's a legend. So this is what happens. They think Kenya wasanii wa Kenya wakubwa wafanyangi wako na ujinga sana. As much as Ne-Yo haimbi, fame ya Ne-Yo iko hapa juu kwa sababu Ne-Yo ameraise watu wenye wanamrecognizingi. There's a time I was telling you about Eminem. Eminem akichukua wale alitajanga nani? Dr. Dre. Akienda wapi? Dr. Dre. Akienda wapi? Dr. Dre. Dr. Dre anaimbanga. Aimbingi kwa hiyo ngoma ya nani, lakini Eminem anamrecognize everywhere kwa sababu Eminem anajua aje kama si Dr. Dre, mi singekuwa meli niko. Na si ati Dr. Dre alispend no.
Nitaisikia like this big artist wa Kenya.
Na si ati Dr. Dre, na unaona si ati Dr. Dre amefanyia ati ananipanga Eminem kila siku. Ni juu the first time
Akina Bien is akina nani? Akina
saizi actually
Yeah.
go it's out.
no, hata saizi Bien wamesign by their four girls. Si nilikwambia they wamesign na new team of around I think it's 4-3 girls. Wakati walifanya show yao juzi niliona wakipreview hao mademu. Hao mademu wanakuja kuperform. Wanda kuna mbio dem kila siku atasemanga tu Sauti Sol.
Hata udema akikosa kusema. Udema akitaka kuperform mahali yoyote, udema anaimba vizuri.
Utajua nzuri. Kwani hata ni sasa suno
Mbele ndo alimleta. So inafanya hata akina Nviiri na Bien na kina nani wakose kuimba, eh? Walalange tu ni fame yao haita drop.
na ndio maana unaona mtu kama Diamond ana fame siku hizi. I don't listen to that nini. You know why? That nigga ni selfish motherfucker and ni mtu tu anajipenda. I was listening to Harmonize juzi akiongea
Kajiona Simba kumbe.
kuhusu that thing.
Alisema ni kajiona Simba.
Eh? Simba kumbe ni paka.
Ah, si paka. Alisema wewe nitagoaje hiyo ngoma.
Nani wa?
Hiyo ngoma ameimba ya nani? Ati mimi kajiona Simba kumbe.
Sijui hiyo wimbo. Naijua.
Sawa, tuendelee tu. Yani what I was listening to Harmonize and this guy said that ati Wasafi Records walikuwa wamempea kwa contract yake alikuwa anafaa kutoa ngoma mbili kwa mwaka. Two songs in a big record label kwa mwaka.
Hiyo ni kutesa. Unaona kufinyilia hadi tabia yake sana.
Unaona hizo songs zote zenye kama Harmonize angetoa 5 songs. So kumaanisha 2 songs ndio studio ingesimamia, hizo zingine angesimamia na mfuko yake.
So inamaanisha hizo ngoma zingine zote zilikuwa zinatoka uboy alikuwa anajisimamia.
Anajisimamia. Anasema hadi record label yake ya kitambo ndio ilikuwa inatoa hizo ngoma. Used to pay these niggas to produce songs for him. Juu kwa Wasafi imesemekana ni song ngapi? Yeye akifanya international collab lazima Diamond aingililie ndani. Diamond isikubali. There's a time alikuwa anasema wakati ulianza maishu issue, Burna Boy alikuja sijui ni Zimbabwe kuperform huo. So Burna Boy akapigia Harmonize juu anatambua Harmonize, kamwambia hey, mimi niko Zimbabwe, hebu come tupige show. Yeye anaenda kuambia Diamond ati nani ameniita show bana, Burna Boy ameniita show. So unajua yeye ni msanii mkubwa, nikienda pale Wasafi unajua itatambulika and stuff. Unajua naambiwa alipe. Tuenda show ukiperform juu unakuja. So mpaka imagine Harmonize anasema alienda huko hadi akuperform na Burna Boy ama hype stage, watu wanangoja Harmonize aingie stage. Hakuingia. Lakini after show alimapologize akaambia Burna Boy pole sana, unajua sasa hivi mimi niko under label na label ndio ina make all the rules, siwezi enda before. Mwambie saa hizi ningeingia hapo show ni perform, ningeambiwa nilipe some millions zenye hata mimi.
Na ndio maana Burna Boy hapendangi Diamond.
Ampendi yeye.
Burna Boy hapendi Diamond.
Harmonize alikuwa anaambia Burna Boy ningeingia show ni perform na wewe, I had to pay some millions zenye hata mimi sina. You see? Anasema at the moment yako na hizo millions zenye nani anataka alipe.
Fuck up.
Diamond amekatalia huyu kijana anamfinyilia na alafu ati watu imagine wanaambia Diamond kwa masikio ati hey, alikuwa hivyo ndio Harmonize alikuwa anasema, watu walikuwa wanaambia Diamond ati hey, Harmonize ni kama anataka kubishana na wewe. What are you expecting? You're in music industry.
In music.
Exactly. I saw actually another post that kitambo kidogo, Siadi Rayvanny, Auntie Rayvanny, they have to pay him For them to withdraw from Wasafi. I had heard Zuchu had to pay, that is Zuchu, for her to get out of Wasafi, kulikuwa na label inasema 20.
Yeah.
Kwani umeachana
Ken, si nani Harmonize.
Sijui, nimeona Diamond amepropose dem mwingine hapo, sijui sawa.
Harmonize. Harmonize. Si ndio?
Am I out of context hivi?
This you check Diamond anything, sitakangi anything kuhusu.
I saw it at NGC.
Lakini wasichana mnapendeani Diamond.
I wonder also, don't worry.
Juu I was telling, unaona Harmonize akiongea, Harmonize anasema ndio kutoka label, he had to pay Tanzanian cash more than 300 million. Hiyo sijui tukiconvert into Kenya ni how much, lakini I'm pretty sure is more than even 20 million shillings ya Kenya. Ndio tukiwa sa na
Ati for them to use the nini wasi wakiimba wimbo kunasemanga the label Wasafi. So for them to get the rights of the songs, they had to pay, they had to buy their songs back.
Unasikia na after Harmonize amelipa do yote, walikataa kumpea karatasi yenye nasema contract yake imeisha. Walikataa kumsainia. Diamond amepitisha mpitisha hivi. Alafu Harmonize anasema at that time amekdo wamekosana na label, si ndio? So ni kumaanisha ile kati yake hakuna ile malipo anapewa. Anasema ako na crew nyuma yake, ako na manager wake, ako na crew, ako na wazazi home, ako na jeshi namtegemea. I have to feed these people. Na crew imekata nini, label imekata everything, na najua sasa huwezi perform, huwezi hata huwezi book show. Si Wasafi ndio wakipiga simu, watapigia Wasafi, wakipiga kwa record label waambie tunataka Harmonize kuja piga show. Nadhani Wasafi ingesema nini? Kwa sema Harmonize ako busy, yuko available. Alafu Harmonize, imagine saizi amekaa almost 3-4 months, do hakuna, do imeisha completely, anasuffer. Alafu Diamond anataka kwenda tu ati America for more than 3 months. Diamond nani, Harmonize had to call the president, akamwambia, mkubwa, pole, najua nilipea namba yako na sikuwahi fikiria nitai kupigia simu for situation kama hii. This was the last thing nilikuwa nataka kupigia simu. Akamuelezea. Magufuli had to shut down the planes mpaka Diamond na sign contract. Ilibidi ati apandishwe nduthi apelekwe studio. Hey. Ilibidi apande ndege apelekwe studio wasainiwe kitu. Saizi Harmonize umeona this year ameshinda global awards, 3 awards globally.
Actually, since he got out of Wasafi, he's become such a big musician, such a big artist.
Yeah, na unaona yeye anafanya, umeona watu wana raise kina Ibra. Sasa na ule Ibra anajinini kivyake, Ibra ana sell out huku. Na shughulikangi na yeye.
Yeah. Yeah, ndio maana mi husema once unaanza career yako, be very vigilant, yeah? And whoever anakunurture, because not everybody ako hapo.
Yeah.
Kwanza kwa industry entertainment is kwanza Kenya naweza sema is the worst industry right now ever.
Fuck the
Unaelewa? Mimi kuna msee alinifanya nikamueditia video ya mziki, Akaniambia, unajua aliniambia nini? Sasa hii video umeedit vibaya, hii video siipendi. Ah, mimi si nikaona ameharibu kazi, nikamwambia tu sawa, eh? Akaenda nayo. Imagine alipost exactly, alichange format ya word, akaweka format ingine peke yake. Kila kitu was the same venye mimi niliedit.
Si ungebaki na video yako.
Sasa video yangu si video yangu, si ni video ni venye unapatananga na anaitangwa nini? Ma editors, unapata msee alikuwa na kazi mob, anakuambia si ati niko na hizi ma videos unieditie hii nini nini. Na unakumbuka vile video ilikuwa sura ilibidi niende nifanye a lot of research, niende ni download another ma clips zingine niiweke, ndio video ya huyo mtu wake imake.
Lakini you know what I've discovered? Hata ukiangalia internationally, wase wamekuwa ma like independent artists. Hawa wase wame blow out na mpaka saizi wana maintain nini yao. Angalia mtu kama Ed Sheeran. Unajua Ed Sheeran alikataliwa na malabel ngapi? Mpaka akaamua kufanya yeye peke yake. Si yeye hajasaidiwa na label yote, hiyo ni label yake Ed Sheeran. Sasa Ed Sheeran ako wapi? You can't talk shit to that nigga kwa sababu
Maana Ed Sheeran sasa anaweza zima album, label. Anaweza zima label.
Angalia mtu kama Cardi B. Cardi B ni vile alibahatika kusaini kwa label, lakini kuna some labels zilikuwa zimemkataa. Hadi akiwaelezea vile walikataa hadi idea zake peleka huko. Lakini saa hizi
But in short ni watu, kitu watu wanafaa learn ni respect your craft
more than money, More than money.
more than money. Alafu have amini craft yako.
Amini craft yako. The problem is sisi wasee hatu trust our craft. Craft yako unaiangalia na angle ya huyu mtu ana watch craft yako, ati unataka kwanza yeye atambue. No, achana kwanza na hiyo. We unatambua kenye wewe unafanya.
Juu unaona
Tambua kenye unafanya.
I won't like, it took time for me to tambua I like kama my podcast. Vicky will tell me, where's uko shule si market podcast? I never, like, I used to be, like, I never saw what I was doing. Hadi mwenye, like, this one person ningemtumianga podcast, nilikuwa mtuita, nasomiaje kuyo. Like, hujiamini. But I came to realize, like, Beth usipojiaminia, hakuna mtu atakuaminia.
Hakuna mtu True that.
Like, if I don't believe this podcast is going anywhere, it won't go. Because if you don't want to set it out, we
Unaona, one thing about craft, let me teach people one thing about craft. Unaona ukipractice craft yako, 50 Cent used to, 50 Cent by the way spent 3 days without sleeping, without doing it, akijaribu kurectify craft yake, akijaribu kutengeneza mistari. Wewe hiyo ngoma yake In the Club, nani wa vibe kuanga In the Club? Hata wapi hiyo In the Club iliimbwa mwaka gani?
actually
Jambo na mpaka saizi ukisikia ting ting unasikia. So problem is at that time 50 Cent hata akispend those sleepless nights, yeye hakuwa anafikiria ita generate do. Brain yake ilikuwa nataka nitengeneze craft in people are gonna respect my craft. Let people respect your craft rather than people offering you money. You know money
And it will start by you respecting first.
no. You know, so unaona kama nani ule dem, kuna ule dem mwenye member Faska anaitwa nani? Chapman, Tracy Chapman. Tracy Chapman akiwezi sample ngoma yake. There was a time nani Nicki Minaj did and the way alimpeleka hadi court. You can't sample a song. Yeye hataki hiyo sample. Hakuna.
hadi hataki umlipe.
Hataki hiyo umlipe, hataki song yake kwa sample.
Ana respect craft yake such as hata ukuwe artist unatoshana aje, achana ngoma yangu.
This lady used to go to stadiums, anaperformia millions people with the guitar. Na amesimama hapo adance.
Hapa
Hapo tu hata hakuna kudance, hata hakuna kuhype, ati anakimbia kwa stage huko mwisho.
si alikuwa tu anakaa kwa kiti.
Same spot na gitaa yangu na nitaimba.
Achana wake atoke
And these millions of people are liking whatever I'm doing. It's because of these people are making craft. They are not making something in exchange of money. Juu unajua shida ya money ni shida ya ukimake craft ya because of money. So hapo
comes and goes away.
utafanya craft yako ianze kuwa ya ikuwe na utapea craft yako a value ya money. Unajua money iko na value mbaya sana kwa sababu money goes up and money goes down. Yani value ya money huwa inaenda juu, sometimes ina depreciate, sometimes ina. So now once you focus on something, ukifocus anything, hata ikuwe ni business, once it's about money, ukumbuke it's about ita price nini yake ita depreciate na tena ishuke chini.
Actually, another thing I would say, like, Kenyan artists don't do that. Unakumbuka when Gengetone ilikam? Gengetone ilivuma. Ilivuma sana. But how many of those Gengetone songs zinasikika sahi? Not. But look at the shit.
No, what another person wanted to know.
There are a few, but haziko like
Unaona nini? Unaona another thing is God, unaona?
ile zilikuwa that time. Let me tell you right now, if you listen to Sauti Sol's song, Mama, it was released in 2013. Sura yako mzuri Mama, in 2013. But right now, people vibe to that song as if ilitolewa jana.
Yeah.
Nyashinski's songs, zile aliimba hiyo time, when you listen to them right now, they're still the same bangers. But if you listen to those songs, hizi Gengetone, vile zilikuwa zina hit 2020, si vile hizo songs zina hit sahi.
Unaona,
Actually, right now, the songs, the Gengetone songs, because that is the Arbantone. The aba, hizo tones zenye zina hit sahi ni zile mpya.
you know what I another person want I'm recognize sana ni Zero Sufuri. Zero actually ndiye alifanya Gengetone ika blow out. Me, I respect that guy. Na hakuna mtu anaweza change perspective yangu. Zimenishika, zimenishika. Hiyo ndio ngoma ilifanya Gengetone ika blow out. So there is something.
Na magoyo.
Yeah, na Magoe ni kali.
Zero man, big up.
Me, what I what, by the way, what I respect about Zero is realness.
Najua sikiangi to big up.
Zero by the way ni mreal. Zero hata wai fake life yake kwa sababu ati mshaimwona kwa TV sababu ali make some money.
Na ni boy tu roho safi serious.
Zero, unaona Zero by Zero Zero anakuwa na kanduthi kake pale rasmi.
Yes, I have ever seen him.
So ukipatana na Zero anaendesha nduthi, wo perspective yako ni Zero ni mtu wa kawaida, si ndio? As much as any msanii anajulikana, lakini ameembrace hii life. There was a time nakumbuka alikuwa na perform show fulani at Kabiria. And eventually sijui mtu alikanyanga wire ya speaker ikatoka. Do you know what this nigga said? Wire speaker imekatika, tuchange. Ndio kwenda kureplace. Asi akashuka hapo chini. Kapewa, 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 kapanda nduthi yake na akaenda. Unaona? You feel the, unaona ile realness? Mimi nikiona Zero hapa najua nakaa rada, najua mse anaweza niambia nimpeka kitu. As much as akona do, si ati ido nampea ati kuna value inaenda kuadd kwa life yake. Hii dota anaweza tupa, lakini kenye anatakanga kuembrace ni hiyo realness yake. Ndio ukiwa na yeye usikuwe na expectation.
Ukiwa na expectation ni msanii hiyo kitu unataka.
Actually, Kenyan artists really learn.
Na sasa
Because I think there's a certain group is that yo gengetone value. Release song alafu ikaanza kusema ati waliibiwa blah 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 bunka.
I'll talk about that. But you see what I'm saying about Zero is, unaona sahi Zero amefanya makolabo ngapi kubwa kubwa?
Mo.
Amefanya na Bensoul. Unaona Bensoul angeita Zero kwa kolabo yake na vile ngoma ni kali kama angekuwa ametambua craft yake. There is another Kikuyu song you are listening. It's a
I backed it out listening to that show.
That song is good.
You see?
Yeah.
So Kenya nasema ni realness, be more real na respect your craft. Zero by the hata ukisikiza gengeton zake hazikuangi za ujinga. Ni this vibe gengeton songs zenye ziko built to last.
Alafu mi kuna mtu wenyewe anasema, Kuna watu watasema if you want your song to live long, eh? Achana disco.
Yeah.
Disco ni ngoma ya one month.
One month. Unajua tena tuzicheza hii ngoma kwa club for hours.
Saizi Kaveve Kazoze, hiyo ngoma yao ya Kaveve Kazoze.
Nani?
Venye ulikuwa na jam nayo saa hii, venye ulikuwa na jam nayo.
That's what I'm saying.
Sasa hivi jam nayo.
That's what I'm saying.
Tuizicheza kwa club the whole night.
That's what I'm saying.
Yeah.
Tutachoka.
Because it's the same thing. Hizo gengetone za 2020. Let me tell you, ungepita mahali ukose kusikia.
Yeah.
Nowadays zenye zina hit.
Lakini Matata si they do gengeton.
Yeah, they're my favorite gengetone.
Now how are they doing?
Their song is relaxing. As it ni ngoma, ukiwa kwa club utadance na ukiwa kwa nyumba utarelax na uisikie.
Unaona umesema hao wasanii wa gengeton wakisema wanaibiwa. That was something we were talking here. Unajua waliibiwa kwa nini? There's one thing, babe. Wewe hiyo kitu nimesema know your value. Unaona? Know your value. Juu mimi saizi tukiitwa saizi tu discuss business. Tukiitwa saizi ati kujeni mtu advertise kwa hiyo podcast yenu. There's only two options there. Ni either unatuhitaji sana ama hutuhitaji. So when you are coming to negotiate this shit, unatuambia mi nitawapea thao. Ambia kuna thao. Hii kitu tunalipa hivi. Hii kitu tutatulipa according to how many people wata listen to this shit. So kama watu 70 wata listen kwa hii shit, wacha hata tumeka 50-50. Unaelewa? Watu so wakilisten mnatupea 50 bob. Na hiyo 50 bob ingine, yani watu so wakilisten tunasema hata ni half. Watu so wakilisten mnatulipa 50 bob. Unadhani hiyo value ita depreciate? Kwa sababu with time hiyo podcast iko YouTube, tutakaa tena tumekaa na watu so maybe kipopo sasa vizuri watu waanze kureview maybe some of them, na hiyo ibahatike. Ikibahatika kumaanisha itagain watu wangapi? Ikigain watu 20K, I will do the sum that these niggas, hey, it is up. You pay us this shit. Unaona? Lakini I remember the studio ilikuwa inasema sisi mwezi sema tunawakulia do. We called this guy, we gave them our contract. These motherfuckers didn't take time to read the contract.
The problem.
They were here, they came here drunk. Unawezaje kufanya something official ukiwa drunk?
And remember, hapa nje hakuna nyanya yako, hakuna mama yako.
Actually, that's what like people should understand.
Kila mtu anatafuta.
Everyone is looking out for themselves.
Wewe unafaa yeah, you should look out for yourself now. Wewe umeitwa mahali uende unini, unaanza kuona ati huyu ati hakuna mtu ako na roho safi hii dunia. Hata mimi saa hizi sina roho, mimi hata mimi sina roho safi. Nikikuona wewe ni zuzu na naweza kukulia, nitakukulia.
Do you know?
Before I continue, I have there's something. If you watch Keeping Up with the Kardashians, kuna episode yao ya tene, we have a brother called Robert. No, Robert had, I think he wanted to open a clothing line. So, And this then boyfriend got huyo boyfriend ya Kourtney Kardashian, Scott Disick, alikuwanga na it's actually nini show, nini episode kwa show. So Rob alikuwa anataka ku nini inaitwaje, ku push clothing line yake forward. So iko like sasa, do you know Scott? Scott actually alikuwa anamsaidia. No? Scott pulled up in a suit. Actually, if you then like Scott alikuwa na wawa si wa kukunywa kunywa, but when he used to go for an official thing, it's official.
Yeah, it's official.
Dressed in a suit, head to toe, decently dressed. He was actually complaining Robert alikuja kama amevaa cape, a shirt na sweatpants. He was actually saying, how can you come to pitch a business idea in sweatpants, t-shirt, na cape?
Hiyo ni tabia unaachia
How do you do that?
You know, mimi
hiyo ni tabia unaachia billionaire. Billionaires ndio wamepatiwa ruhusa kuingia kwa ofisi na sneakers.
wanajua napenda kulisten to Juice WRLD, si ndio? Juice WRLD hajapenda kuvaa suti. And this is what happens. Wakati alipatana na huyo Lil Bibby, the guy who signed him. So alikuwa anamtafutia good deal. Unajua pia kwa music kuna kuanga na streaming company. You have to get people wenye wanaweza stream song yako into more platforms. Juu hiyo ndio itakuwa rahisi kuliko wewe mwenyewe ukijistreamia. So alikuwa anaangalia kampuni poa ya kustreamia mse song. Imagine this guy used to wear a suit when he rapper na uko na do already, lakini because you want accomplice wako apate a good deal, alikuwa na wear suit na alikuwa anamlazimisha avae suti. As much as Juice angevaa suti, lakini alikuwa anavaa at least an official shirt. We are going for an official meeting. And do you know deal ya kwanza Juice WRLD alipata ilikuwa how much? $3 million. You have just gotten into the industry na unapata deal ya $3 million.
And I didn't know, like, the what you're saying, ati ndo tu hao watu waingie kwa ofisi ya mtu wakiwa drunk. What does that mean? You yourself don't respect.
You don't respect your
What? You don't respect what you're doing?
Yet you don't respect your craft.
Well, then respect.
Why should I respect your craft anyway? You don't respect
They used to go to show na 50 people. Kwani unataka kuomosha the whole village? It never works like that. Ukienda show, people even ndio shida ya watu na kuanga. People want music to be or like their content to be their business, and they are not treating it like a business.
Yeah.
Ukitaka ikuwe biashara, treat it like a business.
Sasa unajua kama wanafanya, hivyo venye wakienda kuperform wanabebana watu 50, ni kama umefungua supermarket, alafu kila siku ukifungua hiyo supermarket unakuja na mamori wako 50 wakule kila kitu wanataka.
Official
Hiyo biashara itakaa ita thrive.
That's why, actually, I respect. Personally, Vicky anaonanga kasi respect na respect sana. Vicky usually says, separate friendship from.
business, true. Hata from
Vicky and I are first blood related. Like first blood. But when it comes to business, it's business. Like, hii kitu yenye unataka, like, you wanna please everyone. Me, I'm not a... Me na, kudeal na mimi ni si rahisi, but...
It's good you have accepted. Go home. It's good.
No, like, kwa mzazi, nini.
Right now I'm trying. Siku itaanza kuingiza mshahara. You will know.
He actually, you should know working with that she is not.
What's that? That in business, I always say like this, in business there's nothing like Chile and men. Like the way you, ladies, you said you want equal rights. Ndio bro? Equal rights inamaanisha equality kila mahali.
No, there was a guy.
Kama ofisi ndio ingia ni it doesn't matter wewe unaamkanga unaoga na sijui nini ama unavaanga ngozi 8 unafaa
There was a guy saying, usiai fanya busy legal na Chibe.
Yeah, hao watakupeana. Hao na
It never goes well.
No, it's fine. But anyway, like when it comes to business, like people should actually nini. There's this thing and the mchop na podcast walikuanga, and he was actually saying the way we like actually ends up make dough. Like he used to make a good amount of money, but they never used to go anywhere. Because unapata mtu anampigia anamwambia yo sina rent na 20K. Anapiga 20K. But it's not usually about saa zingine mind about yourself. And I think Hiyo ndo kitu watu wanafaa kujifunza. Like, it's always about you kwanza. Stop thinking about other people, they don't think about you. And if you start like right now, us, we already a brand, sindio?
Yeah.
Like for you to come to us, respect us because we respect ourselves. And I think that's what most Kenyan artists should do. Respect yourselves. Respect what you do.
Hallelujah.
For you to get like what is like your worth, respected you. I respect Azziad kwa sababu Azziad, unaona, in as much as Vicky amenipea side eye. Unaona, in as much as people don't like blah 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 blah, Azziad, Azziad, Azziad. Azziad makes me
Yeah, there's one thing also. Kuna kitu inaitwa visuals. Kuna hii sijui inasemanga sijui nini what pleases the eye. Well, I don't know what that kind of shit says. But people tend to look at what pleases the eye. Can I give you a different? What is your best video yenye unaonanga ilitolewa poa inakaa fiti? No, music video. Let's say a music video.
music video. Call me every day.
Okay, good. I like every day. Unaweza toka kuwatch every day, alafu uone tu Mlambezi mpaka ishe.
And it's J, but that make Gengetone today what you
No, I'm just saying, but unajua vile video ya Mlambezi inakaanga. Unaweza toka kwa hiyo Call Me Every Day inaisha YouTube, alafu Wamlambezi icheze tu na ukae hapo mpaka Wamlambezi ishe.
Videos za Mlambe wanakuwa na video.
This thing doesn't get we have a bit.
Wewe umewatch Gengetone gani? Ama ngoja, this is, oh, okay.
Nimewacha boy na
Wait, ama tufanye tu hivi.
ile ngoma ya nani, anaitangwa nani? Chameleon na tena nani?
Oh, kwa Mbuzi Gang ni na Mbuzi Gang ni jinsi safi sana.
Mbuzi Gang.
Mbuzi Gang, they are doing a
But no, Wakadinali, I will have to say this, eh? They are, I know, say, they are, I respect their craft.
Yeah.
Also naimba fit.
But they respect.
But mimi mali nasema kwa videos hapo hivyo mi kwangu. That's where I stay. Kwangu there are some videos kuna bigi wametoa ngo video kali, but their videos as in bado kwa video zao they Wakadinali ni watu wanafaa kuwe saizi watu wabigi sana, but hao wenyewe wanajiunderrate, eh?
Na bado mali Wakadinali walifanya
With unaona kama hii time walienda show nani amelewa haezi hata imba vizuri, eh? Which is walikuja na hiyo ujanja fulani, unaona hiyo ngoma yenye walitoa ati ya venye nani alikuwa anaimba huko, which is, and napenda brain yao, But they need to up their game, eh? Ndio waingie sasa huku international vizuri,
This is what I was trying to say.
Video anze kutoa quality.
Unaweza toka kuwatch hiyo Call Me Every Day ya Chris Brown, alafu tu watch Kaveve Kazoze mpaka ishe.
Sasa achana kabisa, huwezi weka tena hii.
Ah, mi sio, mi naongelea visuals. Unaweza hata hizi ngoma mbili zitolewe.
Kama record na simu sasa na kazi ni no quality.
No, I
Na unaweza sema nini?
record that people.
Wale record na simu.
Ana huyu yote ya simu, ya record na simu.
No,
Na hatumaanishi kurekodi na simu ni mbaya, even I record most of my videos.
you're kidding, right?
But
Hadi ya simu.
Umeona hiyo kamera gani?
Kamera gani unaweza record?
Ama kama walitumia kamera, eh? Walitumia ile kamera ile yenye wale wase watao. Sisima pale mpige picha.
Hapa nipige picha. Ile ya kuprint makaratasi.
No, maybe hiyo ndio kamera another content.
Ah, uko hizi picha za makaratasi zimeangiwa kwa nyumba. Haujaoni kali unasema
Unakapuliza.
Alafu akaingia hapo, amnanga photo album, amnanga photo album.
Tuko nayo this.
Hizo zile makaratasi.
Ah, hizo za karata.
Oi, sasa unajua photo album lazima iende kwa karatasi.
Sasa maybe hiyo ndio nini maybe wanaweza kuwa walitumia.
Ah, but what I'm saying is simu si mbaya. Naweza kupea another difference. Ile ngoma ya Selena Gomez. I need to love me.
Walirekodi na simu.
They used iPhone 10 to record that song. Lakini there's no difference. Unaangalia clarity vile video ilitengenezwa and stuff.
Mi my videos natumianga my iPhone.
So what I'm saying is visual ni zamani. Na problem ni wewe unaona visual za Sauti Sol zinakaanga aje?
Eh. Kwani.
So unaanga vile ni cool. Jua wasee wamediscover kwa hii market Visuals bado zina matter when you're
Ni kila kitu. Or bas, umeenda vizuri. Sasa mimi naweza ona Chris Brown every day na utoke na nitoke kwa Chris Brown ningekuwa Sauti Sol na sita feel hiyo video change yake ime. Kuna kitu unaona nini Kenya macho yako inaona.
Macho na judge sana.
Attraction is everything.
Yeah.
Video yako ukiweka ni boring, unaweza imba vizuri lakini video umeweka hapo ni annoying. Sita watch. Unaelewa?
There's actually a certain podcast I love, but their visuals are not usually the best.
And remember industry na waki hivi, eh? People will respect you, eh? Venye tumesema, venye uta respect kazi yako, eh? Wakadinali, they are not getting the respect that they deserve because wajapatia nini yao the respect that wanafaa wape. These guys have talent. Talent wako nayo raw, umeelewa? Eh? Au kwa talent sisi bishana nao, but hawaja respect Kenya until they respect what they have.
Na nini? Alafu
Hawa se watapanda.
That's why some of you ask why we don't do video.
yeah, 'cause we don't wanna risk what.
Yeah. We don't wanna risk.
Dai kuharibia siku na mambo kuna kazi, mwanza kutujaji.
No, I mean, tuko sikubaya, but like people
Pia tumefurahia.
One
say, actually the first time we had a podcast, we love podcast with like visual. But like Vicky explained to me that, you know, it's not about like kuchukua kamera unaweka kwa uso yako. It's not about that. That's not it. And I think what
juu visuals, you know, visuals zina say a lot juu mbona put visuals on. You have to put juu unaona kitu nimegundua ni nobody cares that sijui mi sina kamera, sina simu, sina kitu ya kurecord, niko na bure. We don't fucking care. Nobody fucking cares sijui una simu, una pesa ya kurent camera. Nobody fucking care. Mko in the same platform na Chris Brown. Ye ni celeb already, ako na dola, bado anataka kuendea kwa more expensive camera. Alafu ati wewe unataka tukupe sympathy ati tukuwatch na simu. But then the truth is nobody cares. No, everybody cares about what you do, not that is do the process you went.
hata tukiambia watu hapa sasa tulikuwaga this one day, like one day become big, and then we tell people there was a time we posted our videos like upon 13 views for a whole month. Who cares?
No, nobody fucking cares.
Who cares? So anyway, what I would say as we wind up, hii nayo imekuwa refu.
No, but it's a good one. At least unaweza pea watu part 1 and part 2. People, at least, you know, it's a learning. But then kuna wase wengi, kama sisi content creators hapa, we've learned something from each other.
Yeah.
Na pia we hope that other people wenye they are hoping to do something like this, pia wana learn. Na kuna watu already they are doing something like this na wako na mistake sana. So pia wanaweza gain something from those.
Before we end up, like wind up, I was like, I had like I said, like I never used to like believe in myself when we started doing this podcast. We started it, I think, 2 months, 1 month, 2 months ago. You know, I think,
Nah, I'm not good with calendars.
yeah, I don't know.
Isaac, I see on YouTube. Can you check?
What?
What?
Why did we start?
The first video?
Yeah.
Like a month ago. Come on, something is wrong.
Oh no, in YouTube is a month, but in our podcast,
No, we started a while ago kwa sababu I remember we used to do shitty content.
Oh yeah.
But now, grown up, we used to do shitty. We used to do shitty content.
we record like 5 content and then we delete everything.
We've grown, man. We've grown, we've grown.
Because let me tell you, there was a time we had like almost 10 podcasts, and lots of it is kapotea.
Yeah, we've actually gone through a lot.
But who cares?
And then we made another like 5 or I think another 10, and then we were trying with Isaac to edit it, and then we were like, it's not bringing the vibe again. We delete everything.
We've grown actually.
But then we've grown. You see, I'm even checking at our YouTube.
Bro,
Hata kama ni embarrassing, lakini we have like 73 views in a month. You know how much growing is that? We don't market shit. We just put there if you wanna listen and stuff. It's actually a growth.
It's such a clear growth. And I haven't been checking. I love for me of those people who like, I used to get embarrassed because when they was Spotify and they find you have like six following.
we are new.
I'm like, but we're growing, man.
It's not even about we are growing.
Who does?
Yeah, I remember nakumbuka podcast ya kwanza yenye we wanted to post. Actually, I remember we sent to someone and tukaanza kukosoana. The audio was pathetic. Tulikuwa tunapiga kelele, sijui nani hakuwa anasikika.
This guy was far away from the mic. We weren't listening.
They think actually we have like two, kuna enye tuli, and the one I was telling you to delete.
Yeah.
Yeah, like we posted, hey, we listened to that audio, it's shitty.
But you see, like right now,
It's a giant.
Okay, we're not the best, but if you listen to that, we have like two podcast channels in Spotify.
we have grown.
Like, there's one you posted like that first one.
Yeah.
So that was bad.
But the people learn to see your growth. No, mi nimeangalia growth yetu. Actually, nimefeel poa. Nimefeel poa. It's not a lie.
I think there was a time we had 5.
Nimefeel nimefeel kuji appreciate. Actually, let me do this. Let me see the last video to last video getting posted. 6 days, 33 views.
In 6 days we have tried.
But then, there's a problem. There's a time actually kuna podcast we posted. It was bana 6 days iko na view. Mpaka tumedosi watch. Nilikuwa naogopa. Sasa naogopa. But then I was afraid of opening it. Kwa sababu nilikuwa na search SenseTalk. Sixth day, no view, zero view. I was afraid juu nikaona kama tulipost kitu mbaya. So nilikuwa naogopa kuopen nisikize nianze ku get disappointed ni
You know, I noticed like, I've ever had something and you're like, watu wanasikizanga hii kitu? And you find like people, like that podcast, that certain podcast ya ule mwenye anaongea tu hivi.
Yeah.
You remember that podcast? Anakuanga tu huyu dem like on a 4.2 million views.
Yeah, no, yeah.
But if you listen to that podcast, you know it's something fun. Like it's all fun, fun.
It's just that we dem ako na access ya maselebu wa big.
I mean, too. And like, ako tu, but she still gets those pics. And I'm like, kama watu wengine wanafanyanga vitu mbaya mbaya huko na wanapata. Us doing something great. Like,
Yeah, we've grown down.
you've grown, yeah. Maybe kuna time nimefungua hivi niko like, napata tuko na one, tuko na tulikuwa tumejifollow si watatu.
But let me tell you one
Mexican bar.
thing I appreciate. On our subscribing sheet tuko na 13 subscribers. Na ukiangalia views zetu kuna 33 views. So kumaanisha I like the fact that we are not faking anything. I like the fact that kuna watu genuinely they are wanasikiza. Usisikize kutusupport. Sikiza, you learn something from this, because it's not about support. It's about learning. The more you learn, the more you'll come back and learn more. Na the more pia ukiwa na problems.
Lakini bado usikuwe puny, usiache tu tunaku advice bure.
No, and mi nasema hadi you see, hadi see hadi kwa people listen.
Do something. Like, share, comment, ongelesha.
Let me say, people listen to this shit. There's one thing I'd like to tell you. I know some of you guys are going through a lot of stuff and you don't know how to fix them, how to nini. Just text us pale kwa comment. Sema shit una go through. Sisi tutachukua your shit to discuss hapo kwa podcast, and I'm pretty sure we're gonna learn all.
Then if you wanna hide your ID, you can give it. At SenseTalk.
Yeah.
Nakanga SenseTalk.
Since the podcast 254 at gmail.com.
At
Yeah. Because we are from the wood. Let's help each other. Hata kama si financially. Let's help each other at least to advise we make right decisions. Now pia wewe to advise to make right decision. It's
Actually, if you ever feel like we're saying something that is not like to your liking or you don't agree with, just feel free to comment on video and like say, you know what, I don't agree with this, but this is what I think about this. You get like some we go through, we will go through them.
Hii maisha hakuna mtu.
Exactly. We are learning. Actually, Isaac says we are learning. It is always a learning experience. Every day you go to bed, we
Life is always an experience. The day you die is the day you become a genius. Always remember that.
yeah. And like actually, sijui nani alikuwa anasema hati the day you unaona that person with the most amount of money, Bill Gates. Bill Gates will always wake up in the morning to make more money because the minute una like ile time utafika you're contented, that's the day you're supposed to die because you should never be contented with what you have. So anyway, know your worth.
it do before we finish, let me give you a saying naitumianga sana siku hizi. Mtu akikuuliza why, niulizenge why not. Why not? Mbona umechapa huyu mtoto? Mbona nisimchape kofi? Juu people tend to give you perspective of why not. Hakuna mtu anapiganga perspective ya why.
So right now, anytime mtu anajaribu kukupea advice or do this, do that, mwambie kupea advice ya why not. Mtu akikwambia stop, why don't I, mbona nisi continue?
Hey, we usiende pale.
Mbona nisiende?
Always see, in life nimelearn to always question everything.
Yeah, actually, people don't like me because me, I'm a person.
Just
Me, people say I'm hard to convince because mimi huwezi niambia fanya hivi nifanye tu. Me, I need to know why I'm doing something. Like, I just don't do things. Like, si ati juu umeniambia, Beth, beba hii kitu peleke pale. Inaenda kufanya nini hapo kwanza? Why am I carrying it from here to there? Like, always, like, be, like, don't be, like, kuwa ready to, like, know why certain things are being done and why certain things are not done. Usikuwa afraid kuuliza. Atakuchukia tu na bado atakwambia. It's a win-win. Like, unaona, like, hadi mtu akwambie ati Beth, like, mbona unaweza kufanya podcast? Like, actually,
Mbona singeanza? Mbona singe?
there's a person I told nimeweza kufanya podcast, akaniambia, we Bev, huwezi kufanya podcast. Like, akani like something like I can't do it. And I'm those people in 10. There's actually a person who tells me Bev says good there. Because me, I always want to know what happens if I do it. Like, be those people to be ready to take.
Always question like me, eh? Mimi wanafanya hivi, eh? Mi wanakuwa open. Mtu akikuja niambia tu for Victor, wewe huwezi fanya podcast. Naambia wallahi siwezi, kwa nini? Because of 1 2 3. So wewe unaona naweza fanya nini? You see, once mtu anataka kusaidia, eh? Unaona kama saizi nikwambie, babe, huwezi imba, lakini uko na sauti ya podcast. I'm helping you. Lakini this person, hawa watu wanakujanga, wewe huwezi do.
Kwa nini?
Those are just critics. Ni wanaitwa critics.
Useless critics.
Yeah, and mostly ukichunguza watu wanapoanga hivyo, they actually people who do, they do nothing with their lives.
We are.
Ni watu wanakaanga.
Yeah, that's
Wengi wao unajua hivyo hizo ni watu wanakuwa watu wamekaa, because watu wengi wanafanyanga kitu, eh? Mtu mwenye anajua kujitafutia, eh?
this Trump
Anajuanga, eh? Uchungu inakujanga hapo, haizi kuja ku hivyo bure, unaelewa?
critic.
Atatafuta kwa nini kuna India kundi India ku critic, unaelewa? Lakini these people wenye wanakaanga tu wamelala, eh? Wameshindanga tu hao watu au hivyo, eh? And ukijaribu kitu, ai huwezi. Kwa nini siwezi? Ah, mimi si hivyo tu, wewe huwezi sasa.
That's why unaona unapata na watu wengine, like they say ati oh, you don't like to be corrected. Me, I actually love correction, but correct me in the right way. Don't come telling me ati Beth, sasa mbona ulifanya hivi? Wewe mbona ulifanya hivi na unajua like mbona si niambie Beth ungefanya hivi kwa sababu bla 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 bla. On Beth usifanye hivi kwa sababu, and give me like do it usefully. Like, don't come criticizing. Like, that's why I usually say Vicky alikuna tape tulisemanga don't put hateful comments in our comment section. But then I came to realize if you ever put a hateful comment in our comment section, let it be hateful and give your own. Usituambie like your audio is like, don't tell us. That's why nimesema if you feel like you don't agree with our perspectives, say it and say why you're not agreeing and give your own perspective. Unapata na watu kama hao wana criticize na bado mtu ana perspective yake. Unajua mbona yangu ni mbaya, but huna mbona yako ni mzuri kuliko yangu. People should like, y'all should.
Yeah, so and hapo hivyo kwa Veve Kazoze wewe unaweza what
We raised it.
So the topic was today about that, yeah? Huh?
Yeah, actually what I was saying is like, okay, they were expecting me actually Piloli ni boni kusema Mike Sonko hajawasaidia enough.
So yeah, what
That's why actually it
You wasn't supposed to.
because actually for him to even do that much for them, not many growing artists wanafanywa hivyo. How many hit songs zimekuwa?
Not many growing artists. They are not.
First of all, he is not your father.
No, they are not us.
He is not your mother.
No, first to become an artist, eh? Ndio saizi tuanze kusema hizo ni msanii, eh? Kuna unajua siwezi kuja nikuita hizo ni msanii na sijasikia ngoma yako hata moja. Alafu nikikuita wewe ni msanii na BN nitamwambia na BN
Being ni nani? Oja lazima
Another thing is the way when we started the podcast, we said, like, you should be ready to help yourself.
Because Mike Sonko, to be sincere, not many, not, okay, let me say, not many upcoming musicians get the opportunity Kaveve Kazoze.
Yani wacha niweke hivi, kuna ngoma fulani ya Kanye, there's a guy who anasema babake alikuwa prison and Kanye aliamua kuraise hiyo kesi dunia recognize. So anasemanga anathank Kanye kwa sababu si ati juu Kanye ati ndio the only one who could have done that. There were many people who could have done that, but Kanye chose to do that. So kwa Mike Sonko, he's not the only one who could have done that, but he's the only one who chose to do that.
But
He's the only one. So the
appreciate because he chose. Yes, baba yako, yes, mama yako.
But he's not your father.
Yeah.
He's not your mother.
And he also should have taken, people teach yourself to take the opportunity. Actually, I will say your light glows. God gives you one opportunity to light up.
Yep. And to other artists who are there, learn to seize opportunities.
Yeah.
Because Kaveve Kazoze, they had an opportunity and they did seize it. So now they are just crying. We don't want weepers.
Make right choices, make good craft.
You, yeah, make good. Like, kuna mahali walisema, this music iliwapea fame. What have you done with that fame?
Kuna mtu hapo comment section kwanza aliandika, see you're famous, you release another song.
Like, yeah.
With that fame, release another song.
Well, instead ya kulia, mungekuwa kwa studio.
Sasa hata ndio nimeelewa kwa nini ama event organizer atakulipa 30K. Sasa mtu kulipa pesa mingi juu ya 5 minutes.
5.
Sasa ngoma yako ni 5 minutes, 3 minutes.
Ngoma yako si 5 minutes aizo. Ngoma yako ni
So 3 minutes.
Aimba tutaimba.
tamu. Kaveve Kazoze ndio watu wataanza kubambika. Hiyo ingine yote hakuna mtu anabambika.
So
It's seconds. Ngoma ndani hata 30,000 na pale 15 bob, 15 bob. 15 bob.
Anyway, my loves, adios. That is us. That is our, what was I supposed to say? Okay, imepotea. Na nasahau leo. Ni njaa, wao watu wamenyiba food.
yeah, podcast.
Anyway, adios, my loves. Tune in, follow, interact with us on all our social media platforms. SenseTalk_podcast254 on TikTok, Sense_Talk Podcast 254 on IG, SenseTalk underscore SenseTalk Podcast 254 on X or Twitter. Yafrika.com, SenseTalk Podcast 254, YouTube SenseTalk Podcast 254. Follow, interact, comment, share, like, subscribe.
Yeah, and please, please comment. Hata ikatuka ka full stop. Just comment hapo hivyo kinyume na usisikize tu.
Now like, subscribe.
Yeah, and share to friends if you like it.
Yeah. Bye bye.
Yeah.